Hospitalini. Mtu anaenda hospitali, anauza ng'ombe yake, anauza mifugo yake, anauza ploti yake, anaharibu mali yake, mwisho anakuwa maskini. Si kweli? Kwa sababu ya mambo ya malipo ya hospitali. Mimi nasema hapa kama Kenya Kwanza tumesema tutakuwa na bima ambayo itahakikisha kila Mkenya ambaye ako na miaka 18 na kwenda mbele atakuwa na bima ya afya. Wewe ukiwa mgonjwa unaenda hospitali, unatibiwa na unaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu gharama yote ya matibabu italipwa na bima ya afya. Wale mnalipa saa hizi shilingi 500 kwa mwezi, tutapunguza ikuje shilingi 300. Na wale ambao hamuna uwezo kabisa wa kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya, ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Amukura, tunaelewana? Hiyo mpango mnakubali tufanye pamoja? Tunaelewana? Si mimi nilikuja hapa Teso nikawaambia tutajenga hii barabara. Tumejenga, hatukujenga? Yale mimi nawaambia hapa, mimi niko na uhakika, kwa sababu mimi nikisimama hapa, mimi ndio naibu wa rais wa Kenya, and I know what I am saying. Mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi silewangi pombe. I know what I am saying. Nyinyi mnanielewa watu wa Amukura? Tumekubaliana? Mnakubali tutengeneze hii serikali pamoja? Nimewakujia hapa Amukura tutengeneze hii serikali pamoja, ama mnasemaje? Bukura mnasemaje? Amukura mnasemaje? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Sasa mimi niko na maswali mawili kwenu. Niwaulize swali mbili peke yake. Mtanisaidia kujibu? Swali ya kwanza, nyinyi Amukura mumesema tubadilishe katiba vile Kitendawili anasema, ama tubadilishe uchumi vile Hustler anasema? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, kila mtu akuwe na pesa mfukoni, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo, tuondoe njaa. Wale wanasema uchumi nione. Very good. Haya, jambo ya pili, hii mambo ya uchumi imekuwa ikipangwa na huko juu, kampuni kubwa, wale wanajulikana, mabwenyenye, ati itaitwa trickle down economic model, inakuja polepole, ati itawafikia baadaye. Tumengoja miaka 50 haijafika huku chini, ama imefika huku Amukura? Imefika huku? Sasa mi nataka niwaulize, mnataka tuendelee kupanga na juu, mngojee chini, hamjui itafika lini, ama mnasema tubadilishe safari hii tuanze na chini? Tuendelee na kupanga na juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tuanze na chini ndio tupange biashara ya hawa vijana kwanza huku chini, na tupange biashara yenu na kilimo yenu hapa chini, alafu tupande na kila mtu, tuanze bottom, alafu tuende up, yani bottom, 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 bottom. Mko chonjo sana nyinyi watu wa Mukura. Yaani mlijua bottom up zamani sana. Mko rada sana. Ala. Mmenishangaza watu ya Mukura. So tumekubaliana hapo? Mniruhusu niulize swali moja ya mwisho, alafu ndio niwachane na nyinyi. Swali ngapi? Moja. Sasa Amukura, si mnajua mlininyima kura ya 2017? Mlinipimia. Mlinipimia sana. Mlinipimia sana. Lakini sasa mimi nimekuja mchana mchana na nimekuja mapema mapema. Sasa Amukura, si lazima tuambiane ukweli. Na safari hii msinikate kona. I'm telling you. Haki mkinikata kona nitawashtaki kwa Mungu. Sawa sawa, Amukura? Sasa si mnajua mimi nashindana na ule mtu ya kitendawili, ule mtu wa risasi moja, eh? Si mnajua hivyo? Sasa kwa maoni yenu nyinyi watu wa Amukura, kwa maoni yenu, hiyo mashindano Ni mashindano ya urembo na sura ama ni ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Ama si Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Si ni kweli? Tuambiane ukweli. Mimi nikiwa deputy president hapa Busia, wacha hata ile ya Kenya, tuongee ya Busia. Hapa Busia, watu wenye walikuwa na stima 2013 walikuwa watu 15,000. Saa hizi nimesukuma na nimekuja mwenyewe mara nyingi mpaka imefika watu 95,000. Ni kweli ama si kweli? Hapa hapa Busia hamukukuwa na ICU, hamukukuwa na radiology, hamukukuwa na renal unit. Tumeweka hiyo mambo yote katika hospitali yenu ya hapa Busia. Ni kweli ama si kweli? Mlikuwa na college moja peke yake pale Bumbe. Saa hii iko colleges zingine 6 ya teknolojia na watoto zaidi ya 6,000 wako ndani ya hiyo college, ikiwemo college yetu ya hapa Teso South. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Hapa hapa Teso, hii mambo yenu ya Malaba hapa hamukukuwa na sewage mzuri. Saa hii inaendelea project ya 1.4 billion tumeanzisha 2017, itamalizika hivi karibuni. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Amukura, bila ya kuwekelea mtu, kazi ya Bwana Kitendawili kwa hii Teso na hapa Busia iko wapi? Kazi gani amefanya? Wapi kuna barabara amejenga? Kuna stima ameunganisha? Technical training amejenga? Stima ameunganisha? Hata sadaka peke yake ya kanisani amelete, hata sadaka peke yake ya kanisa. No, tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mtaamua hii kura ya tarehe 9 mwezi wa 8, Hustler kazi yake mumeona. Mnapigia nani? Mnapigia nani? Hebu nione kura ya Hustler, nione kura ya Hustler. No. Si hata Biblia jameni inasema kila mtu atabeba mzigo yake. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Na mtu asiwatishe. Mimi najua wengine wenu mnatishwa hapa ati iko kitu inaitwa deep state. Oh, iko kitu inaitwa system, ati sijui itaenda itarudi. Sikizeni. Na mnisikize vizuri. Mtu asiwaletee mambo ya deep state na system. Mimi nikisimama hapa, mimi ndio naibu wa rais ya Kenya. Kwani nyinyi mnafikiri iko deep state mimi sijui kama rais, naibu wa rais wa Kenya? Mnafikiri kuna system mimi sijui? Hawa watu imebaki mambo ngapi tu wanazunguka naye? Tumewashinda na manifesto, tumewashinda na mpango, tumewashinda na kura, wamebaki sasa na mambo ngapi? Wanazungusha opinion poll. Oh, sijui watu ngapi wameulizwa opinion poll hapa? Kuna mtu ameulizwa hapa maswali? Sasa wanazunguka na opinion poll, sijui nani yako na 2%, sijui nani yako na 10%. Mimi nimewaambia wacheni kuzunguka na opinion poll. Hii opinion poll ni ukora, kwa sababu wanajua ya kwamba tutamshinda Kitendawili, wanampatia nafasi ya kutuletea kisirani. Nyinyi mnanielewa? Simuona huyu jamaa ameanza kuleta maneno. Mara amesema sijui manual register, ati kama hakuna manual register hakuna uchaguzi. Sijui yako na shida na IEBC, sijui yako na shida na Chebukati. Sasa mimi nimemwambia Bwana Kitendawili, wewe nani? Wachana na Chebukati, wachana na IEBC. Wewe si clerk, wachana na register. Wewe unashindana na mimi. Wewe kuja, mimi niko tayari tuonane mondo humondo. Ni maneno gani? Ama namna gani watu wa hapa? Sasa mtu anaenda kugombana na register, sijui anagombana na Chebukati, sijui anagombana na sijui IEBC ya nini. Na unajua kila mahali, kila siku ikifika mahali kama hapa anaanza hiyo kazi. Oh, sijui kura inataka kuibiwa, sijui nini, sijui nini. Lakini mimi nitamkalia ngumu. Sikizeni, huyu jamaa hawezi. Hawezi. Pana. Amezoea kukoroga sisi. Anakoroga Kenya kila siku. Sikizeni, mimi nimemwambia tafadhali, wewe shindana na mimi, wachana na hao watu wengine.
Na kama unaona kura yako haitoshi, wewe unaweza kuondoka, mlete mtu mwingine. Ama namna gani? Tunaelewana? Si mulisikia hata juzi rais akisema ati alikuwa anataka kuleta fujo, mpaka rais mwenyewe karibu akimbie. Mimi ndio nilimshikilia nikamwambia huyu mtu ya kitendawili hawezi kufanya kitu. Nikamkalia ngumu. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio mimi nawauliza watu wa hapa Amukura, msikuwe na wasiwasi. Mimi niko na nitapambana na mtu ya kitendawili, na nimempatia notice, ilani mapema. Nimemwambia safari hii hakuna kung'oa reli, safari hii hakuna kutupa mawe, safari hii hakuna kujiapisha. Tukimalizana na wewe polepole, enda nyumbani, si ndio? Sijui kama tunaelewana. Polepole atembee aende nyumbani. Tuko pamoja? Tunaelewana? Kwa sababu nimemwambia ukituletea ile kisirani ya kawaida, safari hii tunakuingiza kwa wheelbarrow direct mpaka Bondo. Hakuna story ingine. Watu wa Amukura tunaelewana? Tunakubaliana? Harambee! Harambee! Mimi nataka niwashukuru sana kwa kuchukua nafasi yenu kunisikiza. Sawa sawa. Mjue mimi nawapenda sana. Mjue mimi nawadhamini sana.